Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu Mzuka.
Yani naanzaje kulala wakati natakiwa ni ku-update? Sasa kabla hujalala ngoja ni ku-update kuhusiana na hii story. Mimi naitwa Danzo, Mr. Update yako, na ndo kazi yangu kuku-update. Unamfahamu Romy Jons eh? Hopefully utakuwa unamfahamu. Kama umfahamu, utakuwa unafuatilia muziki kweli. Anyways, ni DJ wa Diamond Platnumz. Mbali na hivyo pia ni moja kati ya washikaji ambao this time ni wamegeuka kwa wao wasanii lakini hawaimbi. Yani anakuchukua tu wasikiza Rama, wewe unaweza kupiga vocals zile za kapa, alafu ngoma inakuwa ya kwake. Hizi tabia tumeziona kwa washikaji kutokea nje pia kama DJ Khaled na wengine kibao. Anyways, that's not a story. Story ni kwamba Romy Jons kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akitusanua kwamba soon atatutupishia albamu yake, album ambayo inafahamika kama Changes, mabadiliko. Na amedai kwamba kwa nini inaitwa Changes pia ni kwa sababu inakuja kubadilisha taswira nzima ya mziki wa Bongo. Sasa sijui inabadilishaje, ila mimi sijui sana. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram sasa ametoa tarehe rasmi kabisa ambayo albamu yake itatolewa, lakini pia ametoa tarehe rasmi kabisa ambayo tutaipremiere. Unanielewa uzuri? Anyways, kupitia ukurasa wake wa Instagram pia alikuwa too busy akiwataka watu ambao wanaweza kufanya graphics nini wasogee kipande cha DM ili wawape mchongo wa kutengeneza cover. Sasa ametusanua hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha nyeusi ikiwa na maneno yameandikwa #changes, #mabadiliko, 19th of August, ikiwa inaaminika kwamba ndio tarehe rasmi ambayo albamu yake itaachiwa, na akaisindikiza na caption ambayo inasomeka: shukran sana kwa wale graphic designers wote walionitafuta ili kuweza kufanya album cover. Nimeshapata sasa, kikubwa tu tutaleta covers tatu tofauti ili kwa pamoja tuweze kuchagua cover yetu tutayoipenda. Listening party ya Changes itafanyika tarehe 31 mwezi wa 7. Save hiyo tarehe. Inaweza ikawa ni album ya pekee kwa sasa. Nadhani hapa atakuwa alimaanisha ya kipekee kwa sasa. Alipata bahati ya kusikiliza nyimbo kadhaa, anafahamu nazungumzia nini. Mungu nisimamie. #changes, #mabadiliko. So pengine tunatarajia kukutana na album kali. By the way, kwa huu mwaka sidhani kama kuna msanii ameachia album. Rama, hebu nikumbushe, kuna msanii ameachia album mwaka huu? Yeah, sure, hakuna. So inaweza ikawa album ya kwanza kama hapa katikati kutakuwa hakuna album ambayo itaachiwa. By the way, mimi mwenyewe na mpango wa kuachia album yangu. Unajua mimi naweza kuchana eh? Yo yo yo. Karibu tena kwenye Sam Misago. Subscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Tembea na sisi kupitia Instagram tunaitwa Sam Misago. Facebook sisi tunatumia Sam Misago. Twitter tunaitwa Sam Misago TV. Stay tuned for my album. I'm out.